بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. أما بعد، فإن الإمام مالك رحمه الله تعالى أخرج في كتابه الموطأ من طريق أبي إدريس الخولاني رحمه الله تعالى قال أبو إدريس الخولاني رحمه الله: دخلت مسجد دمشق فإذا بفتى برق الثنايا وحوله مجموعة من الناس، فقلت: من هذا؟ فقيل: معاذ بن جبل. قال رحمه الله تعالى: فأتيته من قبل وجهه فقلت: إني لأحبك. قال: الله. قلت: الله. قال: الله. قلت: الله. قال: أبشر، فإني سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول: قال الله تعالى: وجبت محبتي للمتحابين فيه، وللمتزاورين فيه، وللمتجالسين فيه، وللمتباذلين فيه. الحديث. Ndugu zangu Waislamu, riwaya hii ani Imam Malik rahimahullahu ta'ala katika Muwatta, akiitaja kwa sanadi yake mpaka kumfikia Abu Idris al-Khawlani, dhaka tabi'i al-jalil rahimahullah. Abu Idris al-Khawlani anasema, niliingia katika msikiti wa Dimashq al-Jami' al-Kabir, tahamaki nikamuona kijana ni mwenye kunawiri meno yake wakati akitabasamu. Pale alipokaa kijana huyo watu wamemzunguka. Nikasema nikiuliza, ni nani yule? Nikaambiwa yule ni Muadh ibn Jabal. Muadh ibn Jabal radhiyallahu ta'ala anhu, imamu ulama, yati yawm al-qiyama yataqaddamuhu radhiyallahu ta'ala anhu. Abu Idris yasema nikamwendea Muadh ibn Jabal mbele ya uso wake, faqultu lahu, nikasema kumwambia, wallahi inni la uhibbuk, na hapa kwa Allah mimi ninakupenda wewe kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Muadh, Allah, wanipenda kwa ajili ya Allah? Qala Allah, nakupenda kwa ajili ya Allah. Akauliza tena, Allah, wanipenda kwa ajili ya Allah? Qala Allah. Muadh anamwambia, abshir, jibashirie khairi, fa inni sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yaqul, hakika mimi nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema, qala Allah ta'ala, amesema Allah ta'ala, na hii ni alhadith alqudsi, alhadith arrabbani, alhadith alilahi, wajabat mahabbati lilmutahabbina fiyya, yamewajibika na kufaradhika mapenzi yangu, mapenzi ya Allah kwa wale wenye kupendana kwa ajili yangu, walilmutazawirina fiyya, na wale wenye kufanyiana ziara kwa ajili yangu, wakatembeleana kwa ajili ya Allah, walilmutajalisina fiyya, na wale wenye kukaa pamoja kwa ajili yangu, walilmutabadhilina fiyya, na wale wenye kupeana vitu mbalimbali kwa ajili yangu. Alhadith. Alhamdulillah, tuna ndugu zetu wametutembelea katika mji wetu, ziyaratun fillah. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala ajalie sisi ni miongoni mwa wale wanaotembeleana kwa ajili ya Allah, ili yaweze kuwajibika kwetu Mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nanyi mnafahamu kwamba azair au dhaif, mtu mwenye kufanyia ziara au mgeni, ana haki ya kukirimiwa kwa ikrama mbalimbali. Miongoni mwa ikram, ukiachilia mbali kumlisha, kumpa maskani ya kulala, kumuonyesha bashasha, kumpa ushirikiano, kumpa ulinzi ikiwa unahitajika, lakini pia katika ikram adhaif wazair ni kumpa nafasi ya kukunasihi na kukukumbusha fillahi azza wa jalla. Sasa insha Allah taala, katika mlango wa kuwakirimu wageni wetu na zuwar waliokuja katika mji wetu, tupewe kalima ya nasaha katika wakati huu ambao kawaida huwa tunasoma darasa yetu ya hadithi. Tupewe kalima ya nasaha, asa an yanfa'ana Allahu biha, huenda Allah akatunufaisha kwa kalima hiyo. Na kalima hii itakuwa ni ya al-akhi Sheikh Abu Ahmad Muhammad Mafuta hafidhahu Allah ta'ala, na ashafika hapa. Tatumia muda huu insha Allah kutunasihi, na sisi tuwe ni wale wenye kusikiliza nasaha kwa haki na kuyafata yale ambayo yamewafik kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na njia ya wema waliotangulia katika hayo tunaonasihiwa. Basi baada ya kuyasema haya, faliyatafaddal al-akh hafidhaka Allah.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر الحاضرين والمستمعين، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فقد فاز المتقون. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia salamu nyingi kipenzi chetu Al-Habib Al-Mustafa sallallahu alayhi wa alihi wasallam, naihusia nafsi yangu pamoja na nafsi zenu katika swala zima la kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Kama mlivyotangaziwa kwamba kwa kipindi hiki kifupi tutakuwa na nasaha fupi kuwafikishia au kuzungumza, kujadili pamoja na ndugu zangu ambao tumekusanyika katika majlisi hii bora kabisa. Lakini mimi nisingependa kutoka katika malengo yetu ambayo Tumeyakusudia katika msafara wetu huu ili nisipoteze mwelekeo wa ziara zetu. Lengo kuu kama mlivyosikia na alivyotangaza shekhe wetu katika msafara wetu ni kuitangaza da'wa yetu ad-da'watu salafia, ili watu wazidi kuifahamu, wale wenye kufahamu wafahamu, na wale ambao hawakufahamu wazidi kufahamu. Hayo ndiyo malengo makuu katika ziara yetu hii, na pia vile vile kuitangaza dawa na kutaja misingi yake ambayo kama ilivyoelezwa jana, misingi yake ni kutoka kwenye kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala na kutoka katika hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa ufahamu wa wema waliotangulia. Ndugu zangu Waislamu, sisi hatuna budi kuifuata au kufuata njia ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika kila kitu. Na muhadhara wa jana ulitaja baadhi ayat kuonyesha kwamba sisi mapito yetu na mwenendo wetu ni kufuata njia ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Allah subhanahu wa ta'ala anasema kwenye kitabu chake, wa anna hadha sirati mustaqima fattabi'uhu, hii ndiyo njia yangu iliyonyooka ifuateni. Wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabilihi dhalikum wasaakum bihi la'allakum tattaqun, hii ndiyo njia yangu iliyonyooka ifuateni. Wala tattabi'u subula, na wala msifuate bid'a, msifuate mambo ya shubahat, fatafarraqa bikum an sabilihi, kwa sababu kufuata vitu hivyo vitawatoa katika njia yenu ile kuu. Na huo ndio wasia ambao Allah subhanahu wa ta'ala ametuhusia sisi ili tupate kumcha yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini njia hii kuu kuna ambao wataweka vikwazo ndani yake kuizuia watu wasipite katika njia hiyo. Yakaelezwa hapana budi kuibainisha njia hiyo ili iwe wazi, na zikatumika dalili mbalimbali katika ayat, wakadhalika nufassilu alayat waltastabina sabilul mujrimin. Na hivyo hivyo ndo tunazipambanua aya zetu ili njia ya watu waovu ijulikane. Kwa hiyo njia ambayo tunatakikana sisi tuipite, basi kuna majanga mengi ndani yake ambayo yatakayotufanya au maadui mbalimbali ambao watakaokaa katika njia hiyo kuwazuia watu wasipite katika njia ya sawasawa. Ndugu zangu Waislamu, na lengo la pili, ikiwa hilo ni lengo la kwanza, kuitangaza da'wa na kuwaeleza Waislamu misingi yake na chimbuko ya dawa hii. Lakini katika jambo jingine la pili, katika mambo muhimu, dawa yetu ni kuhimizana katika mambo ya elimu ya kisheria. Hayo ni katika malengo yetu ya ziara yetu hii, kutangaza umuhimu wa elimu ya kisheria, kwa sababu tumeona kwamba umma wa Kiislamu kwa leo hii, kwa sasa, una haja kubwa sana Watu kufahamishwa na kueleweshwa umuhimu wa elimu ya kisheria, kwa maana elimu ya Kiislamu. Allah subhanahu wa ta'ala amesema kwenye Qur'an, afaman ya'lam annama unzila ilayka min rabbika alhaq kaman huwa a'ma inma yatadhakkaru ulul albab. Hivi yule ambaye anajua annama unzila ilayka min rabbika alhaq kaman huwa a'ma, yule ambaye atakuwa anafahamu basi itakuwa ni sawa sawa na yule ambaye asifahamu. Tofauti. Inma yatadhakkaru ulul albab, hakika hapa na vingine watukumbuka wale ambao wenye akili. Kwa wale ambao wanakujua na wale ambao wasiojua wako tofauti. Yule ambaye mwenye kujua atakuwa anatenda matendo yake kwa ilmu, atakuwa anatenda matendo yake kwa basira. Na yule ambaye ni a'ma, ni kipofu, basi matendo yake yatakuwa hayana basira yoyote, hana ilmu. Na aljahilu biddin huwa a'ma, yule ambaye asifahamu dini basi huyo ndiyo kipofu. Kaman huwa a'ma la ya'lamu alhaq, haifahamu haki, wala ya'malu bihi, wala haifanyi kazi haki kwa sababu haijui. Ndugu zangu Waislamu, maulama wetu ahlul ilmi qadiman wa hadithan bayanu ahmiyata alilmi au ahmiyata talabi alilmi. Wanawachuoni wetu wa zamani na wa sasa wamebainisha umuhimu wa elimu na athari zake, nathran wa shi'ran, kwa maelezo mbalimbali na kutoa mashahiri mbalimbali, ili watu waisome na kuijua elimu ya kisheria, kwa sababu hapo zamani na kabla ya da'watu salafia ulikuwa ujinga umeenea kwa kiasi kikubwa sana, lakini sasa walillahi alhamdu, katika kila mkoa, katika kila wilaya, kwa kile ambacho tulichokinadi tokea mara kwanza mwanzo wa da'wa hii mpaka leo, natija yake inaonekana. Kila wilaya, kila mkoa, kila kijiji kuna sheikh, kuna talibu ilmu wa kisalaf anabainisha na anawafundisha watu elimu ya kisheria. Pamoja na mukabala wake vile vile tunawatahadharisha watu na ujinga na hatari kubwa ya kusema pasi na ilmu ya kisheria. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, ya ayuha nasu kulu mimma fil ardi halalan tayyiba, enyi watu kuleni yale ambayo katika ardhi ni halal tena ni mazuri. Wala tattabi'u khutuwati shaitan innahu lakum aduwwun mubin, na wala msifuate njia za shetani, kwa sababu yeye shetani kwenu nyinyi ni adui aliye wazi. Innama ya'murukum bis-su'i wal fahsha wa an taqulu 'ala Allahi ma la ta'lamun, hakika shetani anawaamrisha nyinyi mambo mabaya. Ya'murukum bis-su'i, anawaamrisha nyinyi mambo mabaya, wal fahsha, na uchafu, wa an taqulu 'ala Allahi ma la ta'lamun, na kumsemea Allah katika mambo ambayo nyinyi msiyajua. Hiyo ndiyo kazi ya shetani. Kwa maana shetani sisi anatuamrisha mambo mabaya na mambo machafu, lakini pia anatuamrisha shetani anatuamrisha sisi kumsemea Allah katika mambo ambayo sisi tusiyajua. Kwa yule ambaye hajishughulishi na masala ya ilmu, masala ya kusoma, kusikiliza durusi, njia yake huyo itakuwa ni njia ya shetani, kwa sababu shetani yeye kazi yake ni kuamrisha mambo mabaya na kuamrisha pia vile vile watu wamzungumzie Allah subhanahu wa ta'ala basi na ilmu. Kwa hatari ya kutokuwa na ilmu na mtu ukazungumza mambo, hiyo ni katika hatari kubwa sana.
Kwa sisi twapita kila mahali na kila kijiji, agenda yetu ni kuwafahamisha Waislamu, kuwazindusha kwamba ni lazima wasome elimu ya kisheria, kwa sababu huwezi kuifahamu da'watu salafia mpaka usome. Ikiwa wewe kazi yako sio kujishughulisha na masala ilmu, huwezi kuifahamu da'watu salafia na utaisemea kimakosa. Kwa sisi kujishughulisha na kutafuta ilmu na kuachana na wale ambao hawazungumzi masala kwa ilmu na kuwabainisha watu hao ni katika mambo ya misingi na ni mambo muhimu sana, kwa sababu wao hawajali, wanazungumza vile wanavyotaka, hawaogopi tahadhari iliyokuja kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwamba siku ya kiyama watu hawa watabebeshwa mazambi, liyahmilu awzarahum kamilatan yawma alqiyama wa min awzari alladhina yudillunahum bighairi ilm. Mwisho wa yote watabebeshwa makosa wao siku ya kiyama yaliyo kamili kabisa pasi na upungufu, na makosa na wale ambao wanaopoteza pasi na ilmu. Kwa sisi Waislamu tumekatazwa kujadili mambo, kuyazungumza mambo mazito pasi na elimu yoyote. Kwa hili ni halali, hili ni haram, mtu anaongea. Wala taqulu lima tasifu alsinatukumul kadhiba hadha halalun wa hadha haramu litaftaru ala Allahi alkadhiba innal ladhina yaftaruna ala Allahi alkadhiba la yuflihun. Msiseme yale ambayo ndimi zenu ndio zinasifu kwamba kwa kusema uongo, lima tasifu alsinatukumul kadhiba, zile ndimi zenu kwa kule kujiona kwamba zinaweza kuzungumza ikasema hili jambo la halali na hili ni jambo la haramu, ili wamzulie Allah subhanahu wa ta'ala uongo. Innal ladhina yaftaruna ala Allahi alkadhiba la yuflihun, hakika wale ambao wanamzulia Allah subhanahu wa ta'ala uongo hawezi kufaulu. Kwa ndugu zangu Waislamu, kwa haya na mingineyo, makundi mengi ya Kiislamu, harakati nyingi za Kiislamu za sasa na zilizotangulia zimewapotezea watu wengi sana muda wao. Hazikuwashughulisha na masala ilmu, zimewashughulisha na kusoma magazeti, kujua miji mbalimbali kwamba Paris ina barabara ngapi, Amerika na kitu fulani. Imewashughulisha na mambo mengine ya kiharakati, hakushughulisha kabisa na masala ilmu. Kabla ya da'watu salafia utakuta watu wameshughulishwa na mambo ya miradi mbalimbali. Kuna mudiri wa ujenzi, mudiri si wa msikiti, si mudiri wa nini, mudiri wa da'wa, mudiri kadha, mudiri wa hivi. Lakini ukimwangalia huyo mudiri mwenyewe, Suratul Fatiha pia hawezi kuisoma. Mudiri wa da'wa au mudiri wa ujenzi. Kwa hiyo wao wamewashughulisha watu na mambo ambayo yasiyokuwa ya maana kabisa. Sasa jamaati zote ndio zilivyo, ndio mienendo yao. Ukienda katika jamaatu tablighi, watoka tu siku zote, siku zote wao wanatoka, lakini agenda yao ni zile zile sifa sita. Lakini sisi agenda yetu ni kusoma, na hilo ni jambo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala amelihimiza kwenye kitabu chake. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amelihimiza kwenye hadithi zake, na hayo ndiyo malengo ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kupelekwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa jamaa zake. Walladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Hiya Allah subhanahu wa ta'ala huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasula, yeye ndo ambaye amempeleka mtume kwa watu wasiojua kusoma na kuandika. Yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim, Awasomee aya zake na watakase wao na mambo ya shirki. Wayuallimuhumul kitaba wal hikma, na wafundishe wao kitabu na sunna. Hiyo ndiyo kazi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ndiyo ambayo kazi tunaifanya sisi, kwamba tuwahimiza watu katika swala zima hili la ilmu. Lakini jamaati nyingine zina wakimbiza watu na ilmu, na ilmu kuonekana kwamba sio kitu chochote, kuipa zuhdi, kukimbia kukaa na maulama, kukimbia kukaa kusoma vitabu vyenye manufaa. Hawataki mambo hayo. Matokeo yake utakuta watu sasa hivi wanazungumza kwenye mitandao mbalimbali, majasiri kweli kweli, wanazungumza pasi na ilmu ya Allah subhanahu wa ta'ala wala muongozo wa bwana mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, tukijishughulisha na ilmu sisi Waislamu ambao kama tulivyozungumza kwa takwimu zetu kuwa sisi Waislamu wengi katika nchi hii, basi hakuna mtu ambaye ataweza kutuchezea sisi. Fikra yoyote ikija itabwagwa na ilmu. Jambo lolote likija, shubuha yake itapigwa na hadithi, itapigwa na aya. Ndugu zangu Waislamu, labda nigusie tu kitu kimoja katika yale ambayo mfano yanazungumzwa na baadhi ya watu, yanazungumzwa na wanaharakati, kutaani viongozi na kutaani mashekhe mbalimbali. Haya yote yametokana na ukosefu wa ilmu. Haya yote unayoona yanayojiri katika mitandao mbalimbali ni kwa sababu katika jamii yetu elimu imepotea. Lakini kama lao tukisoma ilmu ya kisheria tukaifuata misingi yake, basi tusingepata tabu. Mtume alayhi salatu wassalam, hadithi ambayo amefanya tahsin al-Sheikh Alban rahimallahu ta'ala, anasema as-sultan dhillullah fil ard faman akramahu akramahu Allah. Kiongozi yoyote, ima rais ama sheikh ama imam, ni kivuli cha Allah subhanahu wa ta'ala katika ardhi. Faman akramahu akramahu Allah, yoyote atakayemkirimu, kwa maana kumtukuza pasi na kumtweza, Allah subhanahu wa ta'ala na yeye atamtukuza kiongozi. Waman ahanahu ahanahu Allah, na yule ambaye atakayemtweza na kumsema vibaya, Allah subhanahu wa ta'ala na yeye atamsema vibaya. Kwa hapa muona kuna idhafa, Allah ameegemeza kwamba as-sultan dhillullah, kwamba kiongozi ni kivuli cha Allah subhanahu wa ta'ala. Vipi kivuli cha Allah? Wasomi wanaita hiyo ni idhafatu tashrif, kama kusema baitullah, naqatullah, hii ni nyumba ya Allah. Kukiegemeza kitu na Allah kuonyesha kwamba kitu hicho ni kitu kitukufu sana, ni kitu bora. Kama vile unapoambiwa Al-Kaaba ni sehemu bora, na ndiyo maana ikaegemezwa kwamba ile ni Baitullah, ni nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo viongozi ni sultan, as-sultan dhillullah, viongozi ni kivuli cha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ukisoma hadithi kama hii, mfano ukiisoma hadithi kama hii, basi wewe huwezi kuzungumza kitu chochote juu ya viongozi wako. Utakuwa na heshima, utakuwa na adabu, ima awe ni imamu, ima awe ni rais au mkuu wa mkoa ama kadha, au mmemchagua kwamba huyu ndiyo kiongozi wenu katika mambo yenu, basi ni lazima tufuate taratibu za Kiislamu. Kwa kama umesoma ilmu utajua kwamba huyu ana haki fulani, utampa ile haki yake.
Lakini leo hii haya yote yamepotea kwa kuwa tumezungukwa na watu ambao ni hudatha, watu ambao wasiojua, watoto wadogo wasiofahamu mambo, na wakafanya vitu mbalimbali ambavyo wanataka kuiharibu neema ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo sisi ametupa. Ndugu zangu Waislamu, neema hizi za kuwa na viongozi, neema za kuwa na utulivu ni katika neema kubwa sana katika shaairi za Kiislamu, zile alama kuu za Kiislamu, kwa sababu bila viongozi hatuwezi sisi kuswali swala za jamaa, na hatuwezi kuswali sisi swala za jamaat. Bila viongozi sisi hatuwezi kuadhini, hatuwezi kukimu, hatuwezi kuwa ni maimamu. Na bila ya amani, kwa sababu viongozi ndio wanaosimamia amani, na bila ya amani ma yu'azzam baitullahi alharam, nyumba tukufu haiwezi ikaadhimishwa. Ikiwa huko tunapokwenda mfano Saudi Arabia hakuna amani, ikiwa haji inafanyika mathalan kama Yaman hakuna amani, marais zaidi ya watano, kila mmoja rais, nchi haiwezi kwenda hivyo hata siku moja, na sehemu mbalimbali. Na vile vile kuamrishana mambo mazuri, kuunga udugu, kukatazana mambo maovu, haya yote hayawezi kutokea kukaa hapa msikitini sasa hivi mmetulia, hamna wasiwasi wowote. Haya yote yanapatikana ni kwa sababu ya viongozi wetu, watuliza viongozi wetu, kwamba lau shekhe atakaa hapa mbele na yeye aichafue au hamasa kila Muislamu, kila imam, ikiwa ni Moshi, Dar es Salaam, Tanga, Mbeya, shekhe anaamrisha watu tuivunje amani, hakuna Muislamu atakayeingia msikitini wala hakuna Mkristo atakayeingia kanisani. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, amani hizi zitalindwa kutokana na ilmu, kuifahamu elimu ya kisheria. A'zam ni'matan ba'da al-islam al-amn fi al-awtan, neema kubwa zaidi baada ya Uislamu ni amani katika miji. Ndugu zangu Waislamu, na kama tulivyosema, hatuyasemi haya kwa ajili ya kujipendekeza au kwa ajili ya kitu fulani, la, tunasema haya kwa sababu Uislamu wetu umetuamrisha hivyo. Uislamu wetu umetuamrisha hivyo, kuona kwamba kuitangaza ilmu na kuipa haki ilmu, kwa sababu tunaona kwamba ujinga ni katika mambo yenye kuharibu jamii kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo sisi tuna jukumu kwa kiasi tunachoweza kuelimisha jamii kufahamu yale mambo yao ya msingi. Kwa hiyo kuitangaza da'wa yetu, kwa maana tukishaitangaza da'wa yetu tunapambana na kila jamaat isiyokuwa jamaatu salafia, jamaa zote, Ikhwanul Muslimin, Surur, Qutbiyin na wengineo, Tablighi na wengineo, wote tunapambana nao watu hao. Na vile vile watu wajinga tunapambana nao, kwa sababu wajinga pia ni katika sehemu ya uchafuzi katika nchi hii. Ndugu zangu Waislamu, waljahlu kama alivyosema al-Imam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, waljahlu da'un qatilun wa shifa'uhu amrani fi at-tarkibi muttafiqan. Anasema al-Imam Ibn al-Qayyim, waljahlu da'un, ujinga bwana ni ugonjwa, qatilun, tena ni ugonjwa wenye kuua na kuharibu kabisa. Washifau amrani fi tarkibi muttafiqan, lakini dawa yake ni mambo mawili ambayo yamepandana, ni yenye kuwafikiana. Nassun min alqur'ani au min sunnati, ni nas katika Qur'an au katika sunna. Ujinga dawa yake ni nasu katika Qur'an au katika sunna. Wa tabibu dhalika alalimu rabbani, lakini daktari wa hilo ni mwanachuoni mbobezi aliyebobea.
Waelewa kwamba ujinga dawa yake ni Qur'an na Sunna. Sasa wewe utakula dawa pasi na daktari? Huwezi kula dawa pasi na daktari. Kuna malaria, haya ni ugonjwa ushaingia, lakini dawa yake ni hii na hii. Sasa taratibu za kula ile dawa utazipata wapi? Ndio huyo watabibu dhaka alimu rabbani, na daktari wa hiyo ni mwana wa chuoni ambaye ni mbobezi. Kwa hivyo ulama atibba, wana wa chuoni ni madaktari, lakini dawa yake ni kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Maulama ni atibba, wana wachuoni ni madaktari, wanaweza kutibu magonjwa yaliyokuwepo. Kwa sisi au wanawachuoni wakubwa kwa kiwango chao cha kikubwa cha kiulimwengu wanaotibu huu ulimwengu, na wale mashekhe wadogo wadogo nao watatibu katika sehemu zao husika, kwa sababu kila mahali pana mwana wa chuoni wake, kwa maana kuna mtu ambaye atakuwa anatakikana awaongoze wale ambao ni wafuasi. Ndugu zangu Waislamu, haya ni majukumu yetu, tunatakikana tuyafanye, tuyatekeleze kwa watu wapate kufahamu elimu ina nafasi gani, elimu ina nafasi gani katika jamii yetu. Na hiyo ndiyo kazi yetu ambayo tunahangaika nayo. Si mkaona kwamba sisi twazurura, tunafanya kazi hiyo na tuna imani kwamba kazi hii ni kazi kubwa sana, na kwa sababu imeleta matunda tokea mara kwanza tulijaribu ikaleta matunda, na matunda yake yanaonekana katika mustawa wa kilimwengu kwa sasa hivi. Na hivyo hivyo tunazidi kuwatilia nguvu ndugu zetu kila mahali, kuwapa thabati kwamba haya mambo ndiyo mambo ambayo yanatakikana. Kwa tukija hapa Moshi hatuna jipya, tunikuja kutiana nguvu na kuwahimiza vijana ambao wanaoswali, wanaojishughulisha na mambo ya dini, wakae chini wasome. Habari sasa za kukaa kwenye vijiwe vya kahawa na sehemu mbalimbali, haya ni mambo yamepitwa na wakati, ndugu zangu Waislamu. Yatawapotezea muda masaili mbalimbali ya ilmu ya kifiqhi, kufahamu, kujua ahkam za watawala wetu, kufahamu ahkamu mbalimbali za maisha tunayoishi. Lakini zamani ilikuwa hakuna mambo haya, tuna ujasiri wa hali ya juu sana. Hapo zamani tuzungumza mambo kihawariji kabisa, lakini sasa walillahi alhamdu tuna neema kubwa. Ndugu zangu Waislamu, kalima hii nadhani kwa muda huu itatosha. Kwa ndugu zangu Waislamu, kwa hizi nasaha chache ambazo nimezitoa, kama kuna mapungufu yoyote basi namuomba Allah subhanahu wa ta'ala nisamee, na pia kama vile vile nimewakwaza kidogo, labda kuna maneno yamepita ambayo sio rasmi, pia mtanisamehe katika jambo hilo, lakini lengo langu ni zuri kabisa. Nasaha hizi zimetoka katika ndani ya moyo wangu kupeleka katika nyoyo zenu. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan.